Toka humo ndani.
Hebu Govinda tulia kwanza, tafuta mimi niongee. Naomba utoke nikutia umjiwe wa kichwa. Mmoja tu.
Pasua mlango.
Toka nje.
Subiri
Tulia. Tulia. Oya. Oya, oya, oya. Oya, toka humo ndani, toka.
Wewe mwanaume
Ulikuja nyumbani ulimbwela tulichini ukatuchukulia poa.
Umeona eh?
Toka.
Atoke humo ndani, sasa ajifanya mrefu ana akili. Ametoka chambo lake.
Tunataka mwanao. Umesikia?
Mwanao yuko wapi?
Tunataka mwanao.
Bimdashi mwanao yuko wapi?
Mwanao kajifanya kunimwagia maji, mimi naona kama bastei.
Ndio. Ndio. Wake.
Mwanamume ndani huko. Toka tukuone.
Mkivunja mlango mna jeuri ya
Tunakununua mpaka wewe.
Tulia, tulia.
Wewe nani?
Dada tulia.
Hao shangazi zako wamemchokoza nani tena?
Bwana babu, mimi sijui bwana.
Muongo mkubwa we. Unajua kila kitu. Wamemchokoza mama Mtike na mwanawe.
Sijui kwa nini mnamtafutia nini huyu hii familia? Mnaitafutia nini? Eh? Halafu yote wewe ndio chanzo.
Sasa babu, mimi nahusika kivipi jamani? Mbona mnanifanya mimi kama mkosea kuumbwa sura zina wenyewe?
Alafu unajifanya hujui, unajua. Mimi nilishamwambia huyu. Mahusiano na yule kijana yataleta maafa hapa nyumbani tena makubwa. Anajua huyu.
Cholo, acha kutembea na binti yao. La sivyo tuambie tu taratibu zifanywe umuoe. Hey.
Yaani babu, mimi ni muoe chizi?
Ndio. Si unamtaka?
Yaani kulala naye kwenye majumba mabovu unaweza, lakini kumuoa huwezi. Sasa wewe naye nani chizi kama wewe sio chizi? Chizi wewe. Hivi wewe una tatizo gani? Nimekulea mwenyewe kijana mzuri mtanashati, unashindwa kumtafuta msichana mwenye akili timamu kama wewe eh? Unakwenda kumchukua chizi. Wewe ndio chizi, sio yule chizi wewe. Mbwa wewe.
Sasa nikuoe wewe basi.
Na unasikia wewe nani? Cholo, unayoyatafuta utayapata. Ibilisi wewe. Twene kiebe.
Sasa mzee Kikala, mimi naona tufanye twende tukawazuie wale waliokwenda kuleta vurugu kwenye mji wa watu. Tutapata matatizo makubwa mume wangu.
Muda huo sina. Afya yangu ni ya muhimu sana kuliko hao unaowaita watoto.
Sawa bwana, mimi nitakwenda.
Bimdashi, sikia nikwambie. Mwanao alikuja nyumbani akambwela. Yaani wewe nakuambia. Mwanao alikuja nyumbani akambwela sana. Watu tulimute tu. Akamwambia sisi makolo, sisi sio makolo. Yaani tunamtamani kienzi. Yaani namtamani ama zake ama zao. Yaani wewe toka. Yaani wewe toka.
Vunja.
Yaani kama wewe mwanaume
Nitoe hivyo hivyo. Wewe nini wewe? Kwenda zako kule.
Mnashinda kununua hata kofia kama hiyo.
Unamtaka mwanaume kidume.
Mnyonge sana, mnyonge sana. Mnyonge.
Vipi mama? Shikamoo mama.
Marahaba, hujambo?
Sijambo. Mwenzangu. Leo tusitukutane na Aunti Zuhura. Wakati tunaenda shule njiani asubuhi. Nakwambia kutuona tu. Amjambo. Mama yenu kalala wapi?
Mkamjibu nini?
Tumjibu nini? Tumemwambia mzangu hayupo, tuko sisi tu. Makini mwanao ana mdomo balau. Yupo. Na huyo mzibe mdomo huyo atakuharibia.
Haya, nenda kambadilishe nguo na umwandalie chakula huyu. Umwandalie chakula.
Kwanza msisi una uhakika upo? Mimi mambo kwanza kugombana na ndugu mimi mwenyewe nishachoka mama.
Hivi nyi watoto hebu mlivyotembeza pepe zangu nini?
Mama sikia nikwambie.
Nyie mbona nyani?
Mama sikia nikwambie. Mama sikia nikwambie.
Mama,
mimi mwenyewe naumia Kishenzi. Mwanao amekuja nyumbani, umembwela sana, watu tumechili tu nyumbani. Yaani mwambie mwanao, kina mtamani. Yaani namtamani. Yaani popote. Ama zake
Mama ngoja, ngoja mama, mama sikiliza. Mama, yaani ugomvi hauishi. Unaongea yote naingilia huko yanatokea huku, sasa haijaisha.
Dada tuondoke.
Yaani haijaisha.
Tuondoke.
Ah.
Mama wewe unapenda kulia kila sehemu, unapenda kulia kwa nini bwana? Mama.
Govinda,
Ah, mama unanionyesha mama, unanimaliza nguvu mama yangu, unanimaliza nguvu.
Nisamee mwanangu Govinda.
Ulikusamee kwenye lipi mama, nimekukosea wewe mama au? Mama mimi nimegaragazwa kule mama, umeona au unasema tu.
Nisamee uende nyumbani. Govinda, niwie radhi mie mama yako Govinda. Govinda wewe mwanangu.
Acha bwana.
Nenda basi mwanangu Govinda. Nenda mama.
Wanao wameshindwa hata kununua kofia kama hii. Wanaitamani. Afu wanajiita wanawake.
Mama Wanda, naomba uniwie radhi mie. Na kuomba sana uniwie radhi mie. Ule mie ndio utumbo wangu uliokuwa mbaya. Sasa sina jinsi, hebu niangalie mimi, wewe mwanangu, we mdogo wangu, niangalie nilivyo. Nakuomba sana mwanangu.
Mimi nishakusamehe mamangu. Wala sina shida na wewe kabisa.
Nashukuru.
Sina shida na wewe.
Nashukuru mama.
Ila ongea na wanao vizuri. Ongea na wanao vizuri mama.
Sawa mama. Asante mama. Mungu wewe.
Ashukuru, akajifungia ndani.
Haya haya. We Govinda na we Sinsia na nyie watoto masteringi wa kupigana ndani.
Kwani kuna shida kufungua?
Kaa.
Mimi siingii ndani. Hata kwa jeki siingii ndani mama, niache.
Hivi nyie watoto gani lakini jamani, ndani kuna kazi kibao. Nyie kazi yenu mpikiwe, kazi yenu kula tu.
Mama, ukiona watu wamekaa hapa wana mambo yao, mbona unapenda kuharibu mambo ya watu?
Nyie mna mambo gani nyie?
Ah bwana, tuache bwana.
Nyie vizuruda nyie mna mambo gani?
Hebu tuache basi.
Kazi yenu kibri tu. Sikilizeni niwaambieni. Nyie sio mkae tu mnafanya kazi ya kula. Wenzenu wapike, waoshe vyombo, wafanye. Nyie mmejirundika tu hapa kazi ya umbea na unafiki na ugomvi.
Awe mama. Hivi unafikiri nani sasa hivi ataingia ndani? Eh? Sasa hivi muda wa ATM, wabongo wanakuambia muda wa kubeti. Eh? Nani utakayemnyanyua sasa hizi aingie ndani?
Hivi nawe changu doa unaongea nini wewe? Eh? Nakuonea hata huruma tena, nakuonea huruma. Tena nakupa pole kabisa. Asanteni kina mama, mmeshindwa. Mabingwa nyie mastaili wa kupigana.
Hapa upendeleo hatutaki, wao wafanye kazi. Wengine wafanye kazi, wengine waende shule.
Wewe lini ulifanya kazi? Lini ulifanya kazi wewe ya moto wewe?
Bwana mama vipi bwana?
Mama sikiza nikwambie, humu ndani vigoli wameongezeka. Sawa mamangu? Kama masuala ya kuosha vyombo, si masuala ya kazi gani, wapangiwe. Leo anaanza kigoli gani, alafu anamalizia kigoli gani.
Haswa
So wengine wanasoma, wengine wanafanya house girl.
Tena unachelewa mama, kampe nani kisu?
Wewe mwenye kichwa kama jumba la mzingwi wewe. Wewe umeshakuwa na mtoto kama mimi mpaka unamtuma namna hiyo. Hasa huyu kubwa lao huyu ananitafuta sana huyu. Kila jambo ananijia mie juu, utafikiri ananizaa. Mie mama yako. Hujanizaa, nikiongea unanijia juu. Umeshindwa kupiga huko utakunipiga mie, nipige basi.
Mama wamemfungia tu mlango.
Hata kama umemfungia unaweza nini?
Nipige kitu gani?
Umegaragazwa bombani sasa hapa unaleta jeuri.
Alafu mama wewe nuksi umeanza toka asubuhi ulipoleta ndoo zako pale mlangoni. Ndio nuksi umeanza kuzileta wewe pale.
Nuksi wewe, nuksi wewe ulionekesha kucha mpaka unazaliwa wewe ndo nuksi.
Hivi unajua zile ndio chanzo.
Unaita
Hivi ushakipandisha saa hizi kichaa chako. Kishapanda.
Yaani siku ya leo mikosi hela tutapata kweli jamani?
Bwana niache bwana wewe.
Eh?
Jamani na wewe.
Sasa mwanangu, utajivundika ndani mpaka lini?
Mama, ni bora tu nijifungie ndani ili niepukane na walimwengu.
Hili limeshapita na lazima ulikubali mwanangu, maisha yaendelee.
Hata ndugu ninaoishi nao hawajalikubali hili.
Ina maana wewe ndugu zako hujawazoea mwanangu, eh? Wewe hapa kwenu na ndugu zako hapa kwao. Kwa nini ukose uhuru mwanangu ukiwa nyumbani kwenu ulikozaliwa?
Achana na ndugu mama, hata baba hajalikubali hili, na ndio maana hata nikimpa salamu yangu haipokei.
Usijipotoshe. Baba yako hana kinyongo na wewe kabisa, na sio rahisi kukuwekea kinyongo tena, hawezi. Anajua fika kwamba riziki imeshaisha.
Natamani iwe hivyo mama. Naona ulimwengu umeni.
Naomba unisikilize mie mama yako mwanangu. Mwanamke lazima upambane na kila matatizo ya ulimwengu. Unatakiwa uvumilie. Ili litaisha kabisa mwanangu, alafu utaona hali ya kawaida mama. Eh? Kwa nini? Basi nyamaza mwanangu. Sawa mama. Umenisikia mwanangu? Nyamaza.